Kwanza kabisa ningependa niwatoe hofu watumizi wa treni zetu za mwendokasi zinazotumia nishati ya umeme. Lakini pili, ningependa tu niwakumbushe kama hii ni teknolojia mpya ambayo sasa hivi Tanzania tunaitekeleza kwa sababu hatujawahi kuwa na reli ya kiwango cha kimataifa. Hatujawahi kuwa na treni ya mwendokasi yenye kutumia nishati ya umeme. Lakini pili, tunaweza kuendelea kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo kwanza cha kuweza kuwapa mafunzo wahandisi wetu, mainjinia wetu ambao wanaofanya kazi katika treni hii ya mwendokasi, lakini pia waliojenga reli ya kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo nimeanza kushukuru kwa sababu nchi nyingi ambazo zimeanza kufanya operation za reli hii ya mwendokasi, basi mara nyingi huwa wanaanza kutoa huduma wageni. Lakini naweza nikasema ni jambo la kujipongeza kwa Tanzania. Watanzania ndio ambao tumeshiriki katika ujenzi na tunajenga reli ya mwendo kasi au reli ya kiwango cha kimataifa. Lakini pia Watanzania ndio ambao tunaendesha treni hizi za mwendo kasi zenye kutumia nishati ya umeme baada ya kufudhu mafunzo kutoka kwa wakufunzi wetu. Kwa hiyo, na kingine ambacho napenda kuwaeleza Watanzania, kama katika usafiri wowote ule duniani, usafiri wa reli ni usafiri salama zaidi namba 2 ulimwenguni. Badala ya kutoka usafiri wa ndege, kinachofuata ni usafiri wa treni. Na hata mifumo iliyopo katika reli yetu, mifumo iliyopo katika treni zetu. Kwanza kabisa ningependa kuwatoa hofu wa Tanzania kwa sababu dereva anaendesha treni hizi haendeshi yule yule dereva ambaye yuko ndani ya treni. Treni hii inaendeshwa na madereva zaidi ya mmoja, nikimaanisha kuwa tuna ile control room. Ndani ya control room, mtu ambaye yuko on board kwenye ile control room ana uwezo wa kuendesha treni ambayo inatembea katika njia ya reli. Lakini pia na dereva aliyopo ndani ya treni ana uwezo wa kuendesha treni ile. Nimesema hivyo kwa sababu kuhakikishia kwanza swala zima la usalama kwa abiria wetu. Na uzuri zaidi, mtu ambaye yuko control room ana uwezo wa kuona njia yote kutoka kilomita 0 mpaka treni itakapo ishia. Kwa hiyo endapo kama kutakuwa na ishara yoyote hatarishi njiani, basi njia itaonesha. Na kama kuna changamoto yoyote katika zile control room, kwanza inanionyesha ishara kama sehemu fulani, labda kilomita kadhaa, kuna changamoto fulani ambayo ni hatarishi. Na wakati huo huo dereva ambaye yuko ndani ya treni zetu anakuwa anapata ishara ambayo treni zetu zitapiga alarm kuonyesha kama kilomita kadhaa kuna changamoto au kuna hitilafu.
Kama kuna tumbili pale au ngedere yuko.
Yes, vitu vya aina hiyo vinaweza vikawepo. Kwa hiyo ile inamfanya dereva kuweza kwanza kupunguza speed, kwa sababu treni yetu inatembea dakika 100, I mean inatembea speed 160 kwa lisaa. Kwa hiyo inampa uhuru dereva aliyopo control room. Kwanza wenyewe kwa wenyewe wanaweza kutaarifiana kama kuna ishara fulani na huyu anasema ameiona. Lakini pili, dereva ambaye yuko katika ile treni ana uwezo wa kuanza kupunguza speed ya treni, kuisimamisha taratibu mpaka itakaposimama, na baadaye kuhakikisha kuangalia kwanza changamoto ni nini.
Sawa sawa.
Lakini pili, baada ya kugundua changamoto, kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatatua hiyo changamoto. Lakini tatu, tunaangalia jinsi ya kuweza kujiridhisha kuondoa hiyo treni baada ya kutesti ile mifumo na kuona kila kitu kiko sawa kwa ajili ya kuweza kuondoa treni, kuweza kufikisha abiria. Na wakati mwingine abiria wanaweza kuona kwa nini tunachelewa au tumechukua muda mrefu. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kuna tofauti kati ya ukiwa umebeba mzigo na ukiwa umebeba binadamu ndani ya treni, kwa sababu hakuna replacement ya kiungo cha binadamu au hakuna mbadala wa nafsi nyingine ya binadamu. Kwa hiyo katika uendeshaji wa treni za abiria Umakini unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo mpaka utakapoona sisi tumeruhusu treni kutoka point moja kuendelea na safari, basi ujue njia ni salama na tumejihakikishia kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tu ningeendelea kuwatoa hofu wateja wetu kama teknolojia hii ni mpya na bado tunaendelea kujifunza vitu mbalimbali na changamoto mbalimbali zinazoendelea kujitokeza. Lakini tofauti na hivyo pia Watanzania wafahamu kama changamoto hizi zinazojitokeza katika mifumo ya uendeshaji, hasa mifumo ya umeme, si tu Tanzania, ulimwenguni kwa ujumla. Ni vile tu unakuta wakati mwingine hatufuatilii labda habari za China au za huko labda upande wa Europe, lakini vitu kama hivi kwenye uendeshaji wa treni za umeme ni vitu vya kawaida.
Kwamba wakati mwingine hitilafu zinatokea hata huko na zinasimamishwa tu usafiri,
Lakini yes, inasimamishwa na taratibu nyingine zinafuatwa. Wanapojiridhisha ndio treni inakuwa inaendelea na safari. Lakini kwanza kabisa tunaanza kuangalia usalama wa abiria, tunaanza kuangalia usalama wa miundombinu ya reli yenyewe, kujihakikishia kama iko salama na je tunaweza kuendelea kusafirisha abiria. Kwa hivyo vyote tunavifanya kwa lengo la kuhakikisha abiria wetu wanaendelea kufurahia huduma zinazotolewa na Shirika la Reli Tanzania, lakini wanafika wakiwa salama. Mimi nachoweza kusema kama yule mtu ambaye yuko on board anapata ishara kama kuna kitu hakiko sawa sehemu. Baada ya kugundua kuna kitu hakiko sawa sehemu, ndio mafundi ambao ni wahandisi kutoka Shirika la Reli Tanzania kwa kushirikiana na wakufunzi wao wanaenda kuangalia nini hasa na kufanya utatuzi wa ile changamoto.
na mara nyingi kama inatokea kwa mbali kidogo kutoka labda hapa tulipo, kule kunakuwa na watu wenu sehemu mbalimbali ambao wanaweza kwenda kurekebisha.
Yes, tunakuwa na watu katika maeneo mbalimbali. Ndio maana tuna kituo kuanzia kilomita 0 mpaka kufika Morogoro, mpaka kufika Dodoma, kwa sababu ukitoka kilomita 0 kuna Pugu Station, kuna Soga, kuna Ruvu, kuna Ngerengere, unafika Dodoma, utaenda Kilosa na station nyingine zinazoendelea. Kwa hiyo station zetu zinakuwa na distance au umbali ambao unakuwa hauko mrefu zaidi. Lakini chochote kinachotokea, basi Shirika la Reli Tanzania tunakuwa tuko tayari kuweza kutatua zile changamoto ambazo zitakazojitokeza.
Na mpaka sasa hakuna shughuli yote ya kibinadamu ambayo inasababisha hizo changamoto. Wamefanikiwa kuwadhibiti watu wanafanya shughuli zao.
Shughuli za kibinadamu hazijatuathiri chochote mpaka sasa, kwa sababu kwanza reli yetu tumeweka fence tangu inapoanza mpaka inapoishia, si tu kwa lengo la kuzuia hizi shughuli za kibinadamu kuendelea, bali kuangalia usalama wa Watanzania na hata wale ambao si Watanzania, kwa sababu treni yetu inatumia speed kali, speed 160. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo hii spidi ni kali, na tulishasema kama lengo la mradi ni kuhakikisha tunaleta faida kwa Watanzania na kwa taifa kwa ujumla na si kuleta madhara. Na ndio maana kutokana na spidi ya treni zetu tumeweka vivuko katika maeneo mbalimbali. Kuna vivuko vya wanyama, kuna vivuko vya magari na kuna vivuko vya binadamu. Lakini pia tumefence reli yetu, tumeifungia kwa lengo la kuhakikisha kitu chochote kisije kikaingia katikati ili kuweza kuhatarisha maisha ya abiria, lakini kuweza kuhatarisha uharibifu wa miundombinu ya treni zetu.
Umeme haujawahi kusumbua kwa namna yote ile, kwamba ni labda kuna upungufu wa umeme, kuna nini. Nakumbuka mwanzoni tunaongea, wanasema umeme unaotumia huu ni wa pekee yenu kabisa, hakutakuwa na namna umeme utazimika kama ambavyo wanazimika kwa majumbani. Hali iko vipi?
Mpaka sasa hivi kwanza tuna kama Shirika la Reli Tanzania, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania, tungependa tuishukuru taasisi ya serikali ambayo ni TANESCO. Nasema napenda tuishukuru kwa sababu imeweza kusimamia vyema kutuwekea ile special line, line ya umeme ambayo haiingiliani na matumizi ya majumbani, ya viwandani. Yani ni dedicated line ambayo inatoa huduma kwa ajili ya operation za reli.
Na hili naweza nikasema tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Umeme tuliokuwa nao katika uendeshaji wa reli mpaka sasa ni umeme mzuri, lakini pili, labda umeme kuwa mdogo, mpaka sasa hivi tuko vizuri kwa kweli. Ndio maana nasema ningependa kuchukua fursa hii pia kuishukuru TANESCO kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kuhakikisha mradi huu wa kimkakati umefanikiwa, na leo hii Watanzania na hata wale ambao si Watanzania wanatumia reli hii na wanatumia treni zetu na kufurahia safari.
Safi kabisa. Umeme haujawahi kukatika, haujawahi kuleta shida wala kupungua ukali. Tumalizie kwa kile ambacho ulizungumza wakati wa taarifa, wakati unatoa ufafanuzi, ngedere ukawataja na bundi pia. Kama umeme haujawahi kusumbua, haujawahi kukatika, kila kitu kiko sawa. Nini kilisababisha hitilafu ya umeme wakati ule uliosababishwa? Ulisema huenda inaweza kusababishwa na wadudu hao au kuna sababu nyingine, ili mtu aweze kuelewa. Huenda mwingine alikuwa anahisi sasa imewezekanaje bundi, ngedere wakasababisha umeme hitilafu, watu wakatengeneza mpaka memes. Ili kuwaje na inawezekana vipi ndege wakasababisha hiyo kitu?
Naweza nikasema kama hizo ni hitilafu za kiufundi. Kilichojitokeza ilionekana kwenye njia kuna kitu, lakini hicho ni kitu gani?
Okay.
Kilikuwa kwa muda ule ule hakiwezi kufahamika mpaka tulivyoweza kufika katika eneo la tukio na wahandisi walivyoweza kuanza kazi zao kuangalia masuala ya kiufundi, na baadaye wakagundua kama kuna baadhi ya hao wanyama waliweza kunasa katika mifumo au katika zile nyaya za umeme.
Na umeme.
Lakini hapo awali ilionyesha tu kama kuna ishara hatarishi. Kwa hiyo mpaka utakapofika site na mafundi ndio huwa wanajua kama ni kitu gani ambacho kilicho jitokeza pale kwa wakati ule.
Okay, lakini mafundi kwa siku za usoni wanasema iko namna ya kuwadhibiti hawa wasije wakawa na nasa. Kwa jinsi ambavyo umezungumza na mafundi kwamba kuna uwezekano wa kudhibiti sasa viashiria vya aina hivi visijitokeze, kwamba ndege akiwa anakuja akashindwa kukaa huko.
Uwezekano upo kwa sababu kama nilivyoelezea hapo awali kama teknolojia hii ni mpya. Kwa hiyo tulipoingia kwenye uendeshaji, na ndivyo ambavyo tunavyoziona changamoto na zinatafutiwa utatuzi jinsi ya kuweza kuzitatua zile changamoto. Kwa hiyo mimi naamini hakuna kitu ambacho hakina changamoto na kitu ambacho hakina ufumbuzi. Kwa hiyo Shirika la Reli Tanzania kwa kushirikiana na wakufunzi wake tunaendelea kufanya utafiti katika vitu mbalimbali ambavyo tayari vimeshaanza kutusumbua, kuangalia njia sahihi ambayo na itakuwa ni njia ya moja kwa moja ya kuweza kudhibiti baadhi ya hizi changamoto zinazojitokeza, kwa sababu naweza nikasema kwa upande mwingine ni ugeni wa baadhi ya vitu, baadhi ya teknolojia ambayo sasa hivi Shirika la Reli Tanzania tuna uendesha kwa sasa.
Wapendwa abiria wetu, kituo kinachofuata ni stesheni ya Pugu. Tafadhali hakikisha una mizigo. Wapendwa abiria wetu, kituo kinachofuata ni stesheni ya Soga. Tafadhali hakikisha.
Sawa, tuhitimishe kwa lolote ambalo ungetamani Watanzania walifahamu, tumesahau kwenye mazungumzo yetu kulisema, basi ni wakati wako.
Wapendwa abiria wetu, kituo kinachofuata ni stesheni ya Ruvu.
Zaidi ningependa kuwaomba abiria wetu waendelee kutumia usafiri huu wa reli ambao ni usafiri salama zaidi, wa gharama nafuu na wa haraka.
Tafadhali hakikisha una mizigo yako yote wakati wa kushuka kwenye treni. Milango utakayotumika wakati wa kushuka ni ya upande wa kushoto sambamba na uelekeo wa safari yetu.
Lakini zaidi pia ningependa tushirikiane kwa pamoja, sisi Shirika la Reli Tanzania na nyinyi wateja wetu, kulinda miundombinu ya reli na kuitunza miundombinu ya reli, kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya reli, lakini ujenzi wa ununuzi wa vifaa vya reli.
Wapendwa abiria wetu, kituo kinachofuata ni stesheni ya Ngengere. Wapendwa abiria wetu, kituo kinachofuata ni stesheni ya Ngengere.
Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kwa lengo la kuifanya reli yetu na treni zetu ziishi muda mrefu.
Tafadhali hakikisha una mizigo yako yote wakati wa kushuka kwenye treni. Milango utakayotumika wakati wa kushuka ni ya upande wa kulia sambamba na
Karibuni sana na TRC tupo tayari kuwahudumia.
Asante sana.
uelekeo wa safari yetu.